Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, nikukaribishe katika kipindi cha The Gospel Tone Time, kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku ya Jumamosi na Jumapili. Nikuleteaye kipindi hiki ni mimi Oshima Msungu. Siku ya leo tutakuwa na mgeni wetu ambaye atajitambulisha yeye ni nani na anafanya nini katika Injili. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Ni njema tu.
Kwema za siku nyingi.
Kwema kabisa. Ni njema, Mungu anasaidia.
Asante. Mpenzi mtazamaji anatamani kujua wewe ni nani.
Kwa faida ya watazamaji, kwa majina naitwa Anthony Mngoma.
Asante. Anthony Mngoma, unashughulika na nini katika Injili?
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Aha, nashukuru sana. Nilitaka kujua kitu kimoja. Umeanza lini hii kazi ya kufanya nyimbo za Injili?
Namshukuru Mungu, kuanzia 2007 nimeanzia nikiwa naimba kwaya, lakini mimi kama mimi nimeanza 2015.
Aha.
Yes.
Asante. Ninajua kila mtu ambaye anafanya kitu fulani hawezi akaanza tu as from nowhere. Lazima kuna mtu ambaye amemwangalia akiwa anafanya kile kitu, basi akamvutia na yeye akaanza kufanya kile kitu. Anthony Mngoma, mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, anatamani kusikia kutoka kwako ni nani ambaye hasa alikuvutia wewe ukaanza kufanya mziki wa Injili?
Amina, amina. Aliyenivutia kwa kweli kwenye huduma hii ya uimbaji, huwa nampenda sana mwimbaji mmoja anaitwa Mwansasu, japokuwa kwa sasa hayupo duniani. Huwa napenda sana nyimbo zake, ndio maana na mimi amenigusa.
Aha.
Amina.
Ninajua kwenye safari yako ya kuimba nyimbo za Injili kuna changamoto nyingi ambazo unaweza kuwa umekutana nazo. Sasa mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV anatamani kujua changamoto zipi ambazo umekutana nazo au unaendelea kukutana nazo katika safari yako ya kufanya mziki wa Injili.
Changamoto zipo ndugu yangu, changamoto zipo kwenye huduma ya uimbaji. Utakutana na changamoto, labda umealikwa maeneo kwenda kuimba, ukafika maeneo yale ukakosa nafasi ya kuimba, hiyo pia ni changamoto. Kwa hiyo zipo changamoto nyingi katika huduma.
Aha.
Yes.
Sawa sawa. Waimbaji wengi huwa wanasema kwamba changamoto yao kubwa ni mambo ya kifedha. Hebu nisikie kutoka kwako wewe, vipi changamoto ya fedha kwako ipo au haipo?
Ipo.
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 Ninajua kwamba fedha inahitajika kwa ajili ya kwenda studio kufanya kazi, lakini pia vile vile kufanya videos. Labda nikuulize kitu kimoja. Tangu umeanza kazi yako ya muziki wa Injili mpaka sasa hivi una management, kwamba kuna mtu ambaye anakusupport katika kazi hiyo au unafanya wewe kama wewe?
Mimi sina mtu ambaye ananishika mkono, lakini mimi nasimama kama mimi. Mimi kama mimi nikitafuta huku na huku, naingia studio, na rekodi nyimbo yangu, fanya hivi na hivi, na siku zinaenda.
Amen. Na unafanya hivyo tu kwa makusudi, haujataka labda mtu akusapoti au labda umetafuta watu wakusapoti lakini hawajapatikana?
Natamani mtu wa kunishika mkono, mtu wa kunisapoti. Yaani napenda niwe na mtu ambaye anasimamia kazi zangu. Tamani sana hata ikiwezekana hata leo nikipata, tamshukuru Mungu.
Amen.
Yes.
Sasa labda tungeendelea na kitu hiki kwamba nimekuona sehemu mbalimbali ukiperform na sehemu ambazo zina watu wengi, umefanya huduma. Hebu tuambie nini siri ya mafanikio yao, kwa sababu kuna watu wengi sana wanatamani kuperform sehemu kubwa kama hizo lakini wanashindwa. Wewe unatumia njia gani mpaka unapata nafasi kama hizo, unaitwa huku unafanya huduma, unaitwa huku? Hebu tuambie.
Kwanza namshukuru Mungu. Unajua unapopata nafasi kwenda kuimba kwenye mikutano mikubwa, muda kwenye makanisa ukaitwa, ni neema. Kikubwa sana ni maombi. Sisi kama waimbaji kubwa tunahitajika kwenye maombi, tusimame kwenye maombi. Kwa hiyo maombi yananisaidia kupata nafasi ya kwenda kuhudumu popote.
Amen, nashukuru sana. Na hapo kwenye maombi tungekazia kidogo hapo. Waimbaji wengi wamekuwa ni watu ambao wanawekeza nguvu kubwa sana kwenye kutengeneza sauti na pia vile vile kwenye kuhakikisha tu kwamba wanaimba, lakini swala la maombi limekuwa ni kikwazo kidogo kwao, hawafanyi maombi. Labda wewe kwa ufahamu wako tangu umeanza huduma mpaka sasa hivi umegundua ni kwa nini baadhi ya waimbaji, sio wote ambao hawafanyi, lakini baadhi ya waimbaji walio wengi hawapendi maombi, kwa nini?
Hapo unaposema kwenye baadhi sijajua kwa wengine, lakini kwangu mimi nafanya maombi. Kwa hiyo kwa watu wengine ambao hawafanyi maombi Hiyo sijaelewa kwao. Yeah.
Sawa sawa. Labda mpaka sasa mtumishi wa Mungu una nyimbo ngapi?
Mimi nina nyimbo 12 ambazo nimezirekodi.
Aha.
Yes.
Katika hizo nyimbo 12 kuna wimbo wote ambao ni wa video au zote ni audio?
Zipo za video ambazo nimesha shuti kama nyimbo 7. Hizo ni video.
Aha, ni video. Aha. Na vipi kwenye masuala yako ya uimbaji, akitokea mtu akitaka labda akusapoti, akufanyie management, unampatia vigezo gani kwamba aje afanye nini kwenye huduma yako ya uimbaji?
Yeyote yule atakayeguswa kunisapoti labda katika huduma yangu, labda awe manager, vyovyote vile kwa kweli, kikubwa azingatie kile ambacho ninachokihitaji. Unajua kwenye watu wengi kwa sasa hivi napozungumzia mtu bwana nataka nikusimamie labda kwenye huduma yako, wapo wengi wanakupa masharti magumu, unashindwa kuyatekeleza. Kwa hiyo mimi mtu anayehitaji kunisimamia sihitaji masharti.
Aha. Sawa sawa. Na labda nikuulize swali lingine. Hapa Tanzania kuna makanisa mengi sana na pia vile vile kuna waimbaji wa injili wengi, lakini waimbaji wengi wa injili wamekuwa wakilalamika sana kwamba hawapati sapoti katika sehemu mbalimbali ambapo kuna makanisa. Ili wewe umelionaje?
Kiukweli makanisa yetu haya ndiyo ipo, lipo. Unaweza ukaenda labda kwenye yani upo kwenye kanisa labda unafanya huduma vizuri, lakini hauna support yao, yani hawaoni ule umuhimu unachokifanya. Kwa hiyo hiyo ipo, kuna shida hiyo kwenye makanisa yetu haya, japokuwa sio yote, lakini baadhi ya makanisa.
Aha.
Oh, yes.
Sawa sawa. Anthony, umeoa?
Mimi nimeoa.
Hongera sana. Unajua kumekuwa kuna kasumba moja, vijana walio wengi hasa watumishi wa Mungu wamekuwa wakisitasita sana kwenye swala la kuoa. Labda wewe kwa utafiti wako umejua ni kwa nini wanasita kwenye jambo la kuoa?
Kuoa ni kipaji bwana, lakini pia kuoa kuna vitu fulani unatakiwa yani unaviepuka. Kama mimi nilivyokuwa sijaoa alikuwa natumia hela yani kwenye mambo fulani, unajua tena mambo ya vijana, sisi vijana unatusumbua kwa staili fulani, lakini nilivyokuja kuoa namshukuru Mungu mambo yametulia. Kwa hiyo hata ile kurukaruka haipo.
Na kwa hiyo umeona kuna utofauti fulani uliopo sasa hivi kabla hujaoa na baada ya kuoa.
Yes.
Aha. Kwa sababu maneno ya Mungu anasema kwamba ajipatiaye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali mbele za Mungu. Kwa hiyo ninatumaini ya kwamba pia vile vile swala wewe kuoa limekusaidia hata kung'arisha huduma yako.
Amina.
Okay. Labda kwa mtu yeyote mwingine ambaye anataka sasa kupata nyimbo zako, labda kwenye mitandao ya kijamii unatumia jina gani?
Kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube napatikana kwa jina la Anthony Mngoma. Anthony Mngoma, ukiingia hapo utakutana na nyimbo zangu, zipo za video lakini pia za audio zipo.
Aha.
Yes.
Na tungetamani sasa utuambie kwamba mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV ategemee nini kutoka kwa Anthony Mngoma kwenye swala zima la uimbaji siku za mbeleni.
Kikubwa ategemee mambo makubwa. Wasionifahamu, yani wasionifahamu, ukiingia huko utakutana na ni huduma nzuri. Kwa hiyo zipo jumbe nzuri. Kwa hiyo nina nyimbo nyingi, wategemee kuna albamu nyingine inakuja. Nani wa kunitazama? Nimebeba nyimbo 8 nzuri.
Aha. Sawa sawa, tunashukuru, lakini pia vile vile tunatamani kujua kwamba kama wewe kweli ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, tunatamani angalau imba kidogo tukusikie.
Amina. Shida yangu ikinilemea, moyo wangu ukihangaika, natafuta msaada, utatoka wapi? Nani wa kunisaidia? Nani wa kunisaidia? Nani wa kuondoa huzuni yangu? Nani wa kunifuta machozi yangu? Nani wa kunitazama?
Mtumishi wa Mungu, hongera sana.
Amina.
Wimbo wako ni mzuri sana. Yaani hapa penyewe nilishaanza kuzama rohoni, huwezi amini yani.
Amina.
Kwa hiyo Mungu akubariki sana na pia vile vile aendelee kukifanya kile ambacho ameweka ndani yako kuwa nuru kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Ninakushukuru sana. Karibu sana. Ninatumaini mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV umefurahi, umeenjoy, lakini pia vile vile kuna vitu ambavyo umejifunza. Tunakushukuru sana. Karibu sana. Usichoke kuja mahali hapa kwa sababu ni sehemu ya baraka sana.
Amina, amina.
Amina.
Barikiwe sana.
Ubarikiwe sana. Mungu akubariki.
Amina. Amina, amina.
Asante.
Asante sana.